Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipende kukaribisha sana katika mikutano yetu ya Mungu Anaumba Tena. Ukiwa sehemu yoyote ile, nipende kukaribisha sana. Katika jioni ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo linasema kitabu cha ajabu au kitabu cha thamani. Katika mikutano hii Mungu Anaumba Tena, tutaenda kuangalia masomo ambayo yatasogeza karibu na Mwokozi. Jioni ya leo tutaangalia somo linalosema kitabu cha ajabu au kitabu cha thamani. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo tunapoenda kujifunza kitabu cha thamani, tunakusihi uweze kuwa pamoja nasi ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mpenzi msikilizaji ulioko sehemu yoyote ile, mahali popote pale, natumaini ya kwamba unaendelea kunipata vizuri, tukiwa na somo ambalo nasema kitabu cha thamani, kitabu cha ajabu. Katika maisha haya kila siku kuna vitabu mbalimbali. Kuna vitabu vya hadithi, kuna vitabu vya kujisomea tukiwa shuleni, majumbani. Pia kuna vitabu mbalimbali ambavyo vipo katika library mbalimbali, katika maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali. Jioni ya leo tutaenda kuangalia kitabu ambacho kiliandikwa na wanadamu kikivuviwa na Roho Mtakatifu, na kitabu hicho ni Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kiliandikwa na manabii wakivuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilichapwa mnamo mwaka 1450 AD mpaka mwaka 1611 AD, na Biblia ni kitabu cha kwanza kuchapwa. Katika Biblia, Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Jumla Biblia ina vitabu 66. Agano la Kale lina sura 929 na Agano Jipya lina sura 260. Mafungu katika Biblia yanapishana kutegemeana na utafsiri. Haleluya. Hizo ni dondoo fupi ambazo zikiutafiti ambazo zimefanyika, na Biblia ni kitabu cha kwanza kuchapwa. Haleluya. Tukisoma katika Petro wa kwanza, tukisoma katika kile kitabu cha Petro wa pili, katika Petro wa pili 1:21, Petro wa pili 1:21 inasema ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iliandikwa na waandishi ambao ni manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu, na hili neno la Mungu liliongozwa na Roho Mtakatifu na maneno waliongozwa yaliyotoka kwa Mungu. Aha, kumbe kitabu cha zamani kiliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Naipenda Biblia kwa sababu Biblia iliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tukiangalia Warumi 15, katika kile kitabu cha Warumi 15, Warumi 15 na ile Warumi 15 na ile aya 4 inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa kwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kumbe yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili tuwe kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Katika ile Zaburi ya 115 na ile aya 105, Zaburi 115, Zaburi 119 na ile aya 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hichi kitabu cha ajabu ni neno la Mungu, na neno hili la Mungu ni taa ya miguu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Kumbe ninapokuwa katika giza nikisoma neno la Mungu napata mwanga. Kumbe ninapokosa taa nikisoma neno la Mungu napata taa, napata mwanga katika njia yangu. Katika ule wimbo namba 52 katika nyimbo za Kristo unasema, nipe Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyo dhambi, nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimuone Yesu Mwokozi wangu. Haleluya. Kumbe Biblia inanifariji. Biblia inanifariji sana kwa sababu ni neno la Mungu lililo hai. Zaburi 119 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukiliweka neno la Mungu mioyoni mwetu hatuwezi kutenda dhambi. Tukisoma Biblia Mungu atatuumba tena. Tukisoma Biblia kwa makini Mungu atatuumba tena. Katika hii mikutano ambayo tunaendelea nayo ya Mungu anaumba tena, tutaendelea kupata mafundisho mazuri ambayo yatatusogeza karibu na Mwokozi Yesu. Tukisoma Yohana 5 na ile aya 39 inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo wanayonishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukisoma neno la Mungu kuna uzima ndani yake, na uzima huo ni uzima wa milele. Haleluya. Kumbe Biblia ni kitabu ambacho kinafariji, ni kitabu ambacho kinatufundisha maandiko ya Mwenyezi Mungu. Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Kumbe Mungu anatutakasa kwa ile kweli, na ile kweli ni neno lake, na ile kweli ni neno lake, na neno lake ni Biblia takatifu, ambacho ni kitabu cha thamani na cha ajabu, ambacho kinatufundisha mambo yajayo na yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inanifariji. Mungu anaumba tena. Kumbe tukisoma Biblia Mungu atatuumba tena na anatufariji kwa sababu Mungu anaumba tena. Tukisoma Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kumbe kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Kumbe katika Biblia kuna aya ambazo zinatuonya makosa yetu. Kumbe katika Biblia inatuadabisha, inatuongoza tufuate njia ipi.